Mechi tunamwomba Mungu kesho akijalia tuweze kucheza huo mchezo.
Mwalimu, tukirifaa mchezo uliopita mmeweza kupoteza mkiwa ugenini na mara ya mwisho kupata matokeo kwenye uwanja wenu nyumbani ilikuwa ni Februari 21 dhidi ya Kagera Sugar. Mnakwenda kucheza nyumbani tena dhidi ya Simba Sports Club. Mmejiandaaje katika matumizi ya nafasi na namna bora ya kuzuia kuwanyima wapinzani washindwe kutumia nafasi hizo ili iweze kuwa zuri?
Kwanza tulipoteza, nikurekebishe, tulipoteza dhidi ya Prison.
Kagera Sugar mimi.
Kuelekea mchezo unaofuata, mimi niweze kusema tu kile ambacho kilitokea mchezo uliopita, kama walimu tayari tumeshakifanyia marekebisho, tushajua tulikosea wapi, na tunashukuru vijana walielewa kipi walichokuwa wamekosea, nao tumeweka plani kwa ajili ya game inayofuata dhidi ya Simba.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mtakutana na kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kina safu nzuri zaidi ya ushambuliaji. Ukiangalia kikosi chako, mmefunga mabao sana yale ambayo mmefungwa, ikimaanisha mna 0% ya goal difference. Kukutana na kikosi cha namna hii, labda umekiandaje kikosi chako kuhakikisha kwamba labda mnakwenda kuonesha utofauti na vile ambavyo mmekuwa mkifanya hapo awali?
Kwenye mpira kila game huwa kuna plani yake, na Simba sio mara ya kwanza kukutana nao. Simba tushakutana raundi ya kwanza, tulipoteza huo mchezo kwa mkwaju wa penati, tunaenda kukutana nao tena. Tunachoweza kukisema, tumejiandaa kukabiliana nao the way wao watakapokuwepo.
Karibu.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na Simba ambayo ninyi mmepata nafasi kubwa ya kuitazama kwa sababu kwa hivi karibuni imekuwa na mechi nyingi mfululizo, pata sawa kuifahamu na kuisoma kuanzia na mechi za kimataifa zenye ushindani, lakini pia mechi ya ligi iliyopita pia umecheza dhidi ya Mashujaa.
Ndio.
Kwenu inawapa somo na tahadhari kiasi gani kuona tunakwenda kupambana na Simba ambayo nusu kosa kwao ni kosa kamili?
Sisi tunachoweza kukisema, tunaiheshimu sana Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ina experience sana. Lakini narudia tena kusema kila game ina game plan. Jinsi utakavyocheza na Simba, kuna game plan ya kucheza na Simba. Sisi tumejiandaa kucheza na Simba. Tunajua wao ni bora, lakini tutakabiliana nao.
Saikolojia ikoje kwa wachezaji hususan kwenye safu ya ulinzi kuanzia kwenye goalkeeping? Mara nyingi timu za madaraja kama JKT Tanzania zinapokutana na timu kama Simba, wakati mwingine safu ya ulinzi hususan kwa mlinda mlango wanapoteza muda, mwisho wa siku inatokea madhara, kadi nyekundu ama dakika nyingi za nyongeza, jambo ambalo linafanya watu kuwa wakati wengine kulalamika kutokana na zile dakika. Ninyi mmeandaa saikolojia kiasi gani kwa wachezaji wenu kuona wasipoteze muda, kwa sababu mwisho wa siku utakuja utafidiwa, wakaja wakalalamika baada ya pengine mpinzani kupata magoli dakika za mwisho?
Kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi tunayoenda kucheza na anajua tunakabiliana na timu kubwa. Kucheza na timu kubwa, automatic wachezaji wenyewe saikolojia yao inakuwa sawa, kwa sababu wanajua tunaenda kucheza mechi ambayo tunatakiwa tuwe makini kwenye kila tukio ambalo linatokea mbele yetu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Sisi tunaomba Mungu tu kesho tuamke salama tuweze kukamilisha tulichokipanga.
Labda neno lolote mwalimu kwa mashabiki na uongozi wa JKT kuelekea mchezo wa kesho mkiwa nyumbani.
Kwa kuambia mashabiki wa JKT tuendelee kuisupport team. Tunawahitaji wao, ndio wachezaji wa 12. Bila wao wanajua kabisa si huwa tuna struggle. Kwa hiyo wakaribisha waje kama kawaida yao.
Shukrani sana mwalimu Raymond Doto, na sasa naweza kumkaribisha mchezaji Hassan Kapalata aje azungumze nasi wao kama wachezaji, saikolojia ikoje kuelekea mchezo hapo kesho ambapo watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club. Hassan Kapalata, karibu uzungumze na wanahabari, mmejiandaaje na saikolojia ikoje kuelekea mchezo hapo kesho?
Asante. Sisi kama wachezaji tupo tayari, tunafahamu tuna mechi ngumu, mechi na timu kubwa, mechi na vitu vingi, lakini sisi kama wachezaji walimu wametuelekeza, kwa hiyo tumechukua tahadhari zote kuhakikisha katika mchezo wa kesho tunakuwa bora zaidi ya wapinzani ili tuweze kupata alama tatu.
Labda Hassan, ni tahadhari vipi mnazichukua pale mnapokutana na timu yenye wachezaji wenye quality kubwa kwenye namna ya ushindani uwanjani?
Katika mchezo wa mpira, mchezaji yoyote ambaye anacheza katika dakika 90 huyo ni mchezaji mkubwa. Tofauti tu inakuwa ni zile quality ambazo mchezaji binafsi anakuwa nazo, lakini wao wanafanya vile ambavyo mwalimu wao kawaelekeza na sisi tunafanya vile ambavyo mwalimu wetu katuelekeza. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ambacho sisi tunakwenda kukifanya ni kufuata yale ambayo mwalimu wetu katuelekeza, kwa sababu mwalimu anatuelekeza yale ambayo wao ni mazuri kwao na madhaifu yao.
Kwa hiyo yale mazuri yao tutajitahidi kuyakabili na yale madhaifu yao tuyatumie ili tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu.
Swali, karibu.
Asante. Hata kwenye mchezo wa kwanza ambao mlicheza dhidi ya Simba kwenye uwanja wa KMC, kulikuwa na nidhamu nzuri sana kwenye kulinda, lakini wakati mwingine kwenye kushambulia, ingawaje hamkutengeneza nafasi nyingi, lakini kosa dogo kwenye dakika karibu za mwisho likasababisha wakapata mkwaju wa penati na kuondoka na ushindi. Pengine ile imewapa funzo kiasi gani kuona aina ya timu mnayokwenda kukutana nayo, kuzingatia na sasa ligi ilipofikia, ushindani?